Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Lukamba hapa. Ameweza kumpost hapa Mange Kimambi picha yake. Amezoom kweli kweli. Alafu nakuja na kusema, halafu dadangu, kitu kimoja tu ujue. Najua kuwa unapenda sana exclusive na huwa uchagui kama unavyosema. Ndio maana hata Professor J umemweka hujajali utu wala hata kufikiria familia yake. Ila sasa kuna exclusive moja huwa unaisahau sana, babako eti alifariki kifo kibaya sana. Na kiufupi sasa ungetupa okay, ameandika hapa kidogo mambo ambayo si mazuri, lakini sasa kwamba sasa ungetupa hiyo story siku moja, maana naona hata habari za zamani unawekaga za wengine. Hiyo vipi unaiacha dadangu? Video tunayo, tumtumie nani aiweke kwenye app? Halafu pia tumtumie nani ili uiweke kwenye app hiyo video ya babako? Halafu pia malezi yashakushindaga, we mtoto wako wa kike mkubwa anaona hata aibu kukutambulisha wewe kama mama yake kwa mambo unayoyafanya. Hebu tuelezee na hilo. Wewe naona ukiamka tu una simu, kwamba ukiamka tu una simu, hata muda na hawa watoto wako wa kizungu sijui kama unao. Na kingine, mimi ndo Mario kama ulivyosema, ila hata wewe si ulikuwa unalea wavulana enzi zako? Ulikuwa unatoa vihela, ulikuwa unatoa vihela huko unawapelekea na bado hawakukupenda. Wamekuzalisha wakasepa. Ulikuwa unapigania kulea mwanaume, nasikia ulikuwa unapigana hatari, ngumi, jiwe. Anasema sema wewe wakakupime kidogo mkojo. Sasa bora mimi nalelewa halafu nampenda mke wangu. Wewe ulikuwa unalea halafu haupendwi. Dada unagundu wewe. Endelea na umbea. Hasira ni nyingi sana moyoni mwako, ila sasa angalau unazeeka. Angalia unazeeka. Baba mtoto wako hakukupenda kabisa. Hebu andikaga na hiyo story basi ya baba mtoto wako. Unapenda ma handsome boy ila wao hawakutaki. Nani anataka kulala na mtu kama wewe? Kaa chini utubu dadangu, kaa chini utubu. Umefanya mambo mengi alafu unayoyafanya sifa za kijinga. Mume kakukimbia huko Dubai, kwamba mume kakukimbia huko Dubai unako sema wewe ulijiuza, kwamba ulijiuza wewe, kwamba huko Dubai unakosema wewe, nadhani unakosema kuhusiana na sisi.
Mke wake anaenda kujiuza.
Anasema ulijiuza wewe. Wewe ndo okota okota mzungu na bado wewe ndo okota okota mzungu na bado umeshindwa kuishi naye. Wewe ndo mfano wa Alijojo mbe ya Zuchu.
Inawauma Alijojo mbe.
Alijojo mbe.
Hatari.
Alijojo mbe.
Ndo nini Alijojo mbe?
Sijui.
Haya bana. Lukamba ise ni mchambaji.
Sasa kwamba kaka una chamba.
Kweli. Lukamba. Lukamba ameamua leo kutoa kukaa na kusema kwamba acha mimi nipambane na huyu. Kumbe wanaume sio kama hawawezi, wanaweza, lakini sasa huwa tu wanaamua sasa najua nikianza kumwambia mwanamke.
Shughuli za kike. Shughuli za kike.
Unajua kuna mwanaume anakuta unaachana mwanaume anachana na demu wake, halafu anaanza kumtukana matusi mazito sana. Kiasi kwamba sasa nikizidi sana tuonekana mwanamke, ngoja tu nimwache. Naachana naye tu hapa, haina maana.
Sasa kwamba haki ya Mungu Lukamba ni shida. Yaani msamehe imetosha. Kuanzia leo siwachokozi tena wanaume. Kumbe mpo hivi.
Mko vizuri. Akiamua kufunguka. Wanaume wanaweza kila kitu. Kila kitu anaweza. Kwa hiyo maana yake inabidi mkae kwa kutulia jamani. Mambo ni hatari sana.
Sasa kwamba Lukamba umenishinda hat trick.
Mambo ni hatari.
Sasa kwamba mbona kama mwanaume huyu hivi una uhakika hana jinsia mbili kweli?
Na Lukamba. Leo mbona umechachuka hivi kiasi hiki? Umeona mambo ni mengi sana kiasi hiki jamani. Ni hatari.
Kwa sababu kwamba Rukawize, you made my day. Wewe ndo mfano wa Ridojo Mbe. Sasa kwamba mbona wewe mwanaume? Okay. Sasa kwamba du mpaka sasa hivi Mange moja kaka wa taifa tatu.
Lukamba. Kweli Lukamba leo Lukamba ameweza. Lukamba.
Amechukua ushindi.
Kama nani Mange hatomkubali huyu kijana. Sasa kijana kanaweka kamo kamo. Lakini sema Mange anakuja, zipo nyingi hizo taarifa za zamani sana. Wanaandika nini au teshagapita.
Lakini hata kama ni taarifa za zamani katika uwakilishaji sasa.
Kwenye kuziwa. Mbona wewe uongelea kwako mume wako alikukataa? Kwa mbona ulikuwa unalea wana? Kumbe naye alikuwa analea. Kumbe naye alikuwa anachukua vijana anawapa hela, anafuata hela sehemu anawapelekea. Alijojombe. Na waume.
Sasa kwamba yani Lukamba upewe tuzo. Kwa sababu kwamba huku mbona baraa sana kuliko kule kwa Mange Kimambi.
Fungua hapo upige hela. Afungue hapo, atumie fursa.
Sasa kwamba tu Mange kapata kiboko yake.
Watu wasivyo watamwambia umenyoshwa Mange Kimambi, hauna ujanja kwa Lukamba. Lukamba ndo kichwa.
Kwa sababu kwamba nitumie video niweke hapo.
Nafungua hapo hiyo video, okay. Hatari sana.
Kwa sababu kwamba gonga aligonga akasepa zake kaka, kwamba kaona mama chizi anamharibia mtoto maisha, akajibebea mwanae akamwacha na uchizi wake. Wewe mtu gani unaishi nchi za watu uweze kukanyaga ardhi ya nyumbani kwenu sababu tu matendo yako mabovu? Kina Mange Kimambi hawataki hata kumsikia, anafosi undugu tu. Anasema huwezi hata kuja kusafirisha kaburi la mama yako kisa ni mdomo. Anasema yule ni kama ana liana inamtafu kwamba yule ni kama ana laana inamtafuna kwamba hajijui.
Malana.
Kila mtu anamchafua. Yaani mtu ambaye akashajikatia tamaa hajui anachokifanya.
Fungana Lukamba huyo. Okay. Alijojombe.
Haya bwana. Kwa Mange Kimambi wanamuona kama ni mtu ambaye hata hawezi kuja Bongo eti.
Kwamba naambiaga hata kuja. Sasa Aisha asema kwamba hey, wazazi wako washafariki, hata kuja kusafisha kutembea hata makaburi ya ndugu zako hamna. Kwa maana yake inaonekana sisi sitaki kujua. Hatutaki kujua.